Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media popote ulipo, ni msimu mwingine tena tumekutana kuelekea kwenye safari ya Beach Dar Boxing Derby. Bado hujasema tupo maeneo ya Mabibo huku Mabibo mwisho jijini Dar es Salaam, maeneo ya beach area. Nimemfuata Saidi Torres, kichwa kisichokuwa na ubongo. Tutaweza kumsikiliza anaenda kucheza na nani na amemwandalia nini baada ya muda mrefu kutoonekana Tanzania. Je, Saidi Torres kichwa kisichokuwa na ubongo amewaandalia nini wa Tanzania? Mimi naitwa Ahmadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende tukamsikilize Saidi Torres na wanaye kutokea hapa beach area Mabibo hapa. Au ametuandalia nini? Watanzania wangependa kufahamu majina yako na msimu huu kuelekea safari ya beach unaenda kucheza na nani?
Kwa jina anaitwa Saidi Faraji aka Torres Mnyama, kichwa kisichokuwa na ubongo, ubabe tu.
Unaenda kucheza na nani msimu huu?
Kuna bondia anaitwa Abdulrazaki Kasimu, ni bondia moja kutoka Kimara. Mimi simtambui sana, lakini ndo bondia tayari kashajiunga kwenye masumbwi, kashajiunga kwenye ulimwengu wa madondola kama sisi wababe. Tunamkaribisha. Tunamkaribisha.
Watanzania hawajakuona muda mrefu, umemwandalia nini Abdurazaki kuelekea safari ya beach Dar Boxing Derby?
Nilichokiandaa kutoka UK London kwa Malkia Elizabeth. Oya. Mwezi wa 6 nimetoka Uingereza, sio muda mrefu. Nimefika Bongo hapa, nimecheza mechi mbili. Nimecheza mechi mbili, nimeshinda zote mbili. Hii hapa ya tatu. Naenda kukutana naye huyu Abdulrazaki Kasimu. Eh bwana.
Abdurazaki amekwambia hivi, amekuandalia zawadi ya ubongo wa kuku. Unasema yeye hauna ubongo, ila yeye amekuandalia zawadi ya ubongo wa kuku, yeye akiwa kama Black Cobra. Unalipi la kumwambia?
Huyu Black Cobra mimi namkaribisha kwenye ulimwengu wa boxing. Namwambia si tupo na si ni wapambanaji na kupambana ndo mchezo wetu. Tuelekee usiku wa bichi ufukweni, twende tukaone kati ya yeye Abdulrazaki au mimi kichwa kisichokuwa na ubongo, ni nani atakayekuwa juu zaidi. Mimi napenda tuonyeshe mchezo mzuri, mashabiki wafurahi na mashabiki wa enjoy. Asije kuwa Cobra akawa anaruka tu kukimbia kimbia, maana Cobra akimuona binadamu asiokuwa na ubongo mwenyewe lazima akimbie, yani hawezi kusimama, hawezi kusimama.
Waambie jambo sasa mashabiki zako wa Tanzania kuelekea safari ya beach msimu huu, Dar Boxing Derby, safari ya beach, waambie jambo mashabiki zako.
Mimi nachotaka kuwaambia mashabiki zangu, kama jinsi walivyoniamini hapo mwanzo na bado wanaendelea kuniamini mpaka hivi sasa, tunaelekea bichi. Huko bichi tunaenda kwa mguu, tunarudi kwa mguu. Haijalishi itakuwa Kigamboni, haijalishi itakuwa Kawe, haijalishi itakuwa wapi Masaki, sisi tutaenda kwa mguu, tunarudi kwa mguu huko bichi.
Kwa kumalizia, mwambie jambo Abdurazaki anakutizama hapo.
Eh bwana, afanye sana mazoezi, ajiandae vya kutosha. Sisi ni wapambanaji toka mwaka 2008 tuko kwenye ulimwengu wa boxing mpaka leo 2023 bado tunabisha. Wewe uogopi?
Mwambie tunamkaribisha bichi kabisa.
Ubabe tu.
Tuanze na majina yako ukiwa kama mdau wa Saidi Torres, mnaenda kukutana na Black Cobra, una lipi la kumwambia?
Mwambie Black Cobra, mimi naitwa Santi Moko, championi wa zamani. Wanatujua mimi, wananijua, waulize watu wote walionijua mimi, mimi championi. Samawe Black Cobra anakuja kuzama kwenye mabichi maboa 7. Na tunakutana naye bichi. Ila bichi moja huku mabichi maboa 7. Kwa hiyo akae akijua siku yoyote atakayokutana naye ajiandae vilivyo.
Bondia yenu Abdurazaki anasema bondia yenu hana ubongo, yeye amemwandalia zawadi ya ubongo wa kuku, una lipi la kumwambia?
Sasa sisi hatuna ubongo. Sasa ubongo wa kuku hawezi kukaa sehemu isiyokuwa na ubongo.
Amen.
Kwa sababu ubongo wake ni mdogo, wa kichwa cha binadamu hawezi kukaa. Yeye kichwa chake cha cobra ndio atakaa kwenye ubongo wa kuku.
Tuanze na majina yako na ukiwa kama msemaji wa mabondia hapa kwa beach area. Maandalizi yamefikia wapi?
Kama kawaida yetu maandalizi yetu tulivyoendelea tunapoishia, bondia yetu preparing ipo vizuri. Tunamshukuru Mungu kajiandaa vizuri na yupo tayari kwa vita.
Pengine Watanzania hawajamuona Saidi Torres kwenye mechi nyingi za hapa ndani. Ukimya wa muda mwingi unamaanisha nini?
Kimya kingi na mshindo, wahenga wanasema. Kwa hiyo ajiandae tu, angalie kinachofuata. Ni noma tu. Huyo dogo Abdulrazak ameakanyaga Torres mnyama kama kawaida. 100%.
Ukiwa msemaji wa mabondia hapa, kulingana na kiwango cha Torres na bila shaka mpinzani wenu mmemuona, mnaahidi nini? Ushindi katika raundi ngapi?
Kama kawaida, never tired. Tutaendelea tulipoishia kama kawaida yetu. Torres mnyama.
Waambie jambo sasa Watanzania kuelekea safari ya bichi.
Safari ya bichi inakosha, inafurahisha kutokana na bondia wetu wapo vizuri, wamejiandaa kikamilifu na maandalizi ya kutosha. Kama kawaida 100% tunamaliza.
Naitwa Mwajuma Idrisa Hima. Torres hana baya, hajalogwa cha kwanza. Yaani nasemaje, anayekuja kupigana na Torres ajipange.
Mpinzani wake anasema nyinyi watoto wa bichi amsumbue amzungushi. Sasa safari anawapeleka bichi anawakanda.
Ndio tutamuonyesha sasa siku hiyo.
Au sio?
Ndio.
Unaona kwa kulingana na kiwango cha Torres ushindi raundi ngapi?
Raundi ya kwanza tena kwa KO.
Waambie sasa jambo wakina mama, wakina dada ambao wanahofia kuelekea safari ya bichi kwenda kuona ladha, unawaambia nini?
Yaani hatuhofii na wala hatuandafii chochote, hatuogopi dudu wala mende. Yaani tunaenda tunamkanda mtu tunarudi.
Yaani hapa naitwa Ibrahim Kinyani Kinye Boy, namba 1 from Torres Mbabe.
Torres kiwango chake unakionaje kuelekea safari ya bichi?
Da, so poa. Tumempiga mtu raundi ya kwanza, tumempiga mtu raundi ya pili. Hii hapo tunaenda kumpiga mtu raundi ya kwanza. Yaani huyu mtoto kichoo chaingia hiki cha kike. Yaani atachuchumaa. Yaani atachuchumaa.
Mnaenda kucheza na mtoto kutoka Kimara, anasema Kimara kuna ufiti, kuna vilima, kwa hiyo ufiti uko mwingi, unamwambia nini kuelekea safari ya bichi?
Yaani sisi, mimi ninachomwambia na timu yangu nzima ya bichi, wote kwa kabineti nzima tunaenda kumaliza mchezo raundi ya kwanza. Huyu mtoto kaikanyaga.
Au sio? Kwa kumalizia, waambie Watanzania kuelekea safari ya bichi Da Boxing Derby tarehe 28.
Tarehe 28 naomba ndugu zangu wote tukutane pale Kibichi. Naomba tukutane pale tumfanyie mtu kuonyesha maajabu. Kama maajabu tukamwonyesha aje mwenyewe aje kupata habari kwamba Mabibo sasa hivi tumeamka kingumi. Yaani Mabibo tuko vizuri. Mabibo tuko vizuri. Yaani atakayeingia Mabibo sasa hivi anakutana na upinzani kutoka bichi. Hamna wapi, hamna wapi, hamna wapi. Mabondia wanatoka bichi. Yaani hapo ndo kitovu. Yaani hapo ndo kitovu. Hapo ndo kitovu.
Poa.
Hapo ndo kitovu.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Big Time Media, kama ulivyomsikia Saidi Torres na kundi lake ama tagi lake kutokea hapa beach area Mabibo hapa mwisho, amesema safari hii anaenda kumfundisha Abdurazaki ngumi, na kwa namna moja ama nyingine ubongo wa kuku au kai kwenye kichwa cha binadamu. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ipo Victor Dennis. Tukutane tarehe 28 pale kuelekea safari ya Beach Da Boxing Derby. Wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Big Time Media.